Leo ni wangapi miongoni mwa watu katika wanaume ambaye leo wanawaudhi wazazi wao na kuwakasirisha wazazi wao kwa sababu ya kumfurahisha mke wake? Yaani mke wangu bwana, sitaki kumuudhi bwana. Na hivyo hivyo ni wanawake wangapi leo wanawatendea mabaya wazazi wao kwa sababu ya kuwaridhisha waume zao? Huyu mwanamke ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Mume ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Huyu mwanamke ukija kumpa talaka ukamwacha, ama mfano akifariki, utaoa mwanamke mwingine. Hivyo hivyo wewe mwanamke, lau huyu mume atakuacha wewe, utapata mume mwingine, utaolewa naye. Lakini leo umewapoteza wazazi wako, hauwezi kupata badili yao. Na hasatan mama, wewe unajua thamani ya mama katika maisha yako ni kitu gani? Kamuulize yule yeyote ambaye leo hana mama yake, ameshampoteza, muulize thamani ya mama ni kitu gani. Sharti kila mmoja wetu ajue mama yake ana uzito gani katika maisha yake. Wewe leo ukimpoteza mama yako, hasatan baba naye ana uzito wake, lakini tunasema mama yako hasatan, unajua umepoteza kiumbe aina gani? Umempoteza kiumbe ambaye alikuwa anakuombea Mungu wewe toka ulipokuwa ndani ya tumbo yake mpaka anapoaga dunia. Hakuna binadamu ambaye anamuombea mwenzie kama mama anavyomwombea mtoto wake. Alafu wewe leo unakuja kuona mme wako ni bora kuliko wazazi wangu, mke wangu ni bora kuliko watu wangu, kuliko wazazi wangu. La hasha,